Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Leo mada ikiwa ni masala ya fedha, tunazungumzia mipango na mikakati ambayo mtu anaweza kuweka ili kujiimarisha kifedha, ikizingatiwa kwamba mwaka bado ni mchanga. Yale makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa muda mrefu, vipi tutaweza kuyaepuka na kuweka malengo ambayo tutaweza kuyatimiza ili kuweza kujiimarisha kifedha. Ndani ya studio ninaye Bi Lucy Githaiga ambaye ni mshauri wa masala ya fedha, na pia ninaye Bwana Gitonga Mureithi ambaye ni meneja katika kampuni ya Mwananchi Credit. Tulikuwa tunazungumzia suala la wanafunzi nadhani kabla ya kwenda mapumzikoni. Pengine tukiendelea na hapo, wanafunzi nao wanaweza kufanya nini? Maanake tunapata kwamba kuna wanafunzi wengi tu ambao wanasoma na bado wanafanya vibarua pembeni ili kuweza kujikimu kimaisha, wengi wao wakiwa wanajitegemea katika karo zao, ama pengine mtu amepata mfadhili anamlipia karo, lakini mahitaji inabidi mwenyewe afanye kazi kuweza kujimudu. Mtu kama yule naye anaweza kuweka pesa akiba ambayo itakuja kumfaa katika siku zijazo, ama itakuwa tu ni kupata hapa kuingiza kwenye mahitaji, karo imelipwa, maisha yanasonga.
Asante Mwanahamisi, na ndio sababu nilisema kuna ile kipindi tunaita GSOT, inaitangwa GSOT program ya hao wanafunzi, tafutana na wanafunzi investment club, ndio uweze kuwekeza hiyo pesa kidogo ambao unawekeza katika universities. Vile tunafanya, tunaweka hizo vitu zinaitwa GSOT families. Yaani wanafunzi kama ni wanafunzi 10 hivi, wanaanza kuzungumziana maneno ya kipesa, vile wana save pesa, entrepreneurship, tunawafundisha maneno ya business plan, wanaenda wanachambuliana hapo, wanachambuliana. Na sasa kwa saa hii universities zote katika nchi ya Kenya wamekubali ya kwamba tunaweza fanya hiyo kitu tunaita GSOT clubs. Tunaanza na universities tatu, tuko na the Technical University of Kenya, tuko na the University of Nairobi na tuko na Multimedia University. No, Mount Kenya University. Hizo tatu ndizo pilot, ndio waweze kuanza kuzungumza, ndio isikuwe tu ni maneno tu ya kwenda kujinice, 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 lakini hawafikirii ya kwamba kesho watatoka university. Wakitoka university ni nini wanafanya? Kwa hivyo, na ni lazima pia wazazi, pia sisi tukue role models katika manyumba zetu, katika shughuli zetu zote sisi ndio tuweze kufundisha watoto, tuweze kuwafundisha wale wanafunzi. Na mimi ninafurahia ya kwamba ile shirika ambayo ninafanya kazi nayo, hii kitu ambayo because ilikuwa inanidisturb sana, ni kwa nini wanafunzi wanatoka wanakuwa so discouraged, hawana kazi, ndio hao wameenda kwa alcohol, wameenda kwa drugs, wanakuwa tu wamekuwa wasted, na ni mtu ambaye alisoma, hana ame lose hope. Na ndio sababu wasiweze ku lose hope, ni vizuri tuwatayarisha wakiwa kule. Kwa hivyo ninafurahia hiyo program ambayo inaitwa GSOT. Hata vijana ndio walikuja na hiyo program wakasema wacha sasa tujisort. Tuanze tusigojee serikali, tusigojee wazazi, wacha tuanze kujisort. Kwa hivyo ninafurahia hiyo mpangilio sana, na ni kitu ambayo mimi nimejiweka kwa roho yangu, hata ninasemanga hii ndio program. Nikiangalia nyuma siku ile nitatoka kazini, nataka kukumbukwa kwa hiyo.
Sawa sawa. Samburu nao pia naarifiwa wanataka kuzungumza kabla ya sisi kumaliza kipindi hapo. Kwa hivyo nawapatia fursa nao tupate kusikia kauli zao kuhusiana na mada.
Shukran Mwanahamisi Amadi. Nasi katika gatuzi la Samburu tunazamia mada yetu ya leo, ni vipi Wakenya wanaweza jiimarisha kifedha hasa wao binafsi na malengo walionao mwaka huu ili kuona kuwa wanaweza kuyatimiza. Ni mikakati ipi wameweka kuona kuwa wanatimiza malengo hayo, kuwafikia malengo hayo ya kifedha? Na tunasema na wenyeji. Mwanzo utajitambulisha kwa majina na wewe binafsi umeweka mikakati ipi kuona kuwa unajiimarisha kifedha?
Okay, majina ni Elizabeth Wanjiru. Mimi ni mfanyabiashara hapa Samburu Maralal, na katika biashara wakati huu uchumi uko chini sana, na kama mfanyabiashara ninajitahidi kutafuta loan kidogo ili niweze kujimudu kibiashara, kwa sababu uchumi imeenda chini sana, na haswa wakati huu upande huu wetu wa Samburu kiangazi imekuwa kwa muda kama miaka 4 sasa. Sasa wateja hakuna sana.
Tutajifahamisha kwa majina, wewe binafsi unafanya kipi kujiimarisha kifedha?
Kwa wakati huu vile tunafanya, tunaangalia kuongeza muda wa kufanya biashara. Kwa mfano kama tunafunga saa 11 kawaida, tunajaribu kuongeza extra time ili uweze kuongeza shilingi kwa mfuko, kwa sababu wakati huu pia ni mgumu, so lazima ujitahidi kuona vile utaweza kuongeza fedha. Kwa hivyo tunaongeza time. Sana sana ni discipline. Ile unachukua labda loan, unataka kufanya biashara, unajikuta ume overspend ama umetumia pesa ya loan ambayo ulikuwa unafaa kufanya kwa biashara, umeitumia kwa njia zingine. So inakuwa vigumu baadaye kuweza kulipa ile loan kwa sababu hukufanya lile ambalo ulikuwa unafaa kufanya wakati umechukua loan.
Asante Mwanahamisi Amadi, ndizo kauli za wenyeji hapa kuhusiana na vipi wanaweza kujiimarisha kifedha ama wanaweza kujiimarisha kimapato. Na wao kama wafanyabiashara wanasema wameweka mikakati kuona kwamba ni jinsi gani hasa swala la nidhamu linaweza kuzingatiwa katika masuala ya biashara ili kuona kwamba wasijipate kwamba wanatumia fedha za biashara kwa mahitaji mengine yasiyooana ama yasiyowiana na masuala ya biashara, na pia wanajaribu kuwekeza. Kando na kuwekeza, wanachukua mikopo, japo kikubwa wanachosisitiza ni kwamba mikopo hiyo inavyochukuliwa iweze kutumika kwa ile shughuli muhimu ambayo iliweza kuchukuliwa kwa sababu yake. Basi ndio hali ilivyo, ndivyo Wakenya wanavyojizatiti kwamba wanajizatiti japo hali ya uchumi ni ngumu mno na gharama ya maisha imepanda, wanaaminia kwamba wakati utafika uchumi utakuwa sawa ama utaboreshwa, na wao pia kama wafanyabiashara basi ama kama Wakenya watakuwa wanajihakikishia pato mfukoni. Niruhusu nizame kwa sasa kwako studio.
Hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo tunaungana na wananchi katika mada ya leo ya venye watu wanafaa kujiimarisha kibiashara na kujiinua katika uchumi wa leo.
Tumekuwa na changamoto katika mambo ya kifedha tangu wakati wa COVID-19, na sana sana kama kwa wanabiashara unaangalia wengi wakati wa COVID-19 biashara zao zilidorora, hivi ikawa hawajiwezi tena. Pia katika wakati huo ambao kidogo walijiweza, waliweza kufungua microfinances hata na applications zingine za simu ambazo zilikuwa za kukopesha simu. Na hizi applications ukiangalia mara mingi zimemaliza wana biashara mingi kwa sababu ada yao ama faida yao iko juu zaidi, interest yao iko juu zaidi, na hivi imewapiga wengi kimambo ya biashara.
Ambayo imefanya biashara ziende chini na zingine zikuwe zimesimama tu haziendi mbele, ni kwa sababu watu wetu wanapoanza biashara hizi, wakati mwingine hawazingatii ni biashara gani wanaanza. Wengine wanataka kuanza biashara kwa sababu mmoja wao ameanza hii. Kwa kuona ni kwamba zile biashara wanafanya wakati huu ni kwamba unakuja unaanza biashara kwa sababu umeona huyu ameanza na hujajua wapi inaanzishwa, iko na faida gani. Na hapo tukiongelea hapo tunasema tu kwamba ile shida ingine watu wako nayo hawajaelezwa vizuri ni mbagi gani watapata nayo, na kwa sababu zote kama zimerate vile huwa zina task zinawatask pesa yao.
Kwa sababu watu wengi sana ama wale wanaendeleza biashara huko, wote tunategemea loans. Na kwanza kabisa mimi ningependa kuongelea kile ambacho inatuhusu sisi. Juu mimi ni mtu wa bodaboda, na hata watu wa bodaboda pia ni wanabiashara. Na biashara yetu kusema kweli, tangia wakati wa corona hadi sasa hatujapata manufaa mengi sana, kwa sababu hizi biashara zetu tunaenda pale kwa motorbike dealers, wanatupatia deni, lakini pale lile deni ambao tunapolipa wao wenyewe wanatulipisha interest yenye iko juu sana.
Na hao ni baadhi ya wanabiashara na wanabodaboda katika kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wamezamia swala la leo na wanasema hizi microfinance ama vikundi za kukopesha pesa mingi ndio zinaharibu biashara katika eneo hili, kwa kuwa wanakopesha watu na saa zingine faida inapanda juu. Wameongezea kusema ya kuwa sheria zafaa kutungwa ili upate mwanabiashara wa kawaida hajaumizwa katika faida anayolipa katika mkopo aliyopata. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, asante sana Enoch Muswi kutoka Machakos. Muda unayoyoma, maswali ni mengi, mambo ni mengi, muda mchache hapa. Sijui tujadili lipi, tuache lipi, manake mwelekezi ananiambia nina kama dakika 7 tu hivi za kumalizia kipindi. Nataka hivi sasa tuzungumzie wale ambao wameajiriwa. Tumezungumzia watu wa mjengo, tumezungumzia wafanyikazi wa nyumbani na wale wafanyibiashara na kuwashauri namna ambavyo wanaweza kuweka akiba na pia kuwekeza katika mambo mbalimbali. Watu wengi ambao wanakuja wanapata tabu baadaye ni watu ambao wameajiriwa, watu ambao wamekuwa na maisha mazuri tu, kisha baadaye ghafula kazi imesimama, hakuna mwelekeo. Pengine
Hao ndio mbaya sana kwa sababu vile inafanyika ni kwamba unavyoendelea ukipanda ngazi ya katika career yako ndivyo unaenda ukipata mapato ya juu. Na vile unapata mapato ya juu ndio unabadilisha mahitaji. Kama ulikuwa unaishi mtaa fulani, unahama uende mtaa mwingine kwa sababu unaangalia payslip inaongezeka, kwa hivyo wacha niende nikiongeza maisha, nikiongeza mahitaji. Na inakuwa ya kwamba ile culture ya kusave na kuinvest kwa wakati wengi, kwa watu wengi ambao wameajiriwa, inakuwa ni shida sana. Na ukiongea na watu wengi ambao wameajiriwa hapa, hawa watu, mimi nimesema kwangu mimi nilifika 47 nikajiangalia nikasema ala, nimekuwa tu nikipepea. Watu wengi ambao wameajiriwa wanapepea sana. Na wameangalia tu nimeajiriwa, ninapata, wanakuwa comfortable. Wamekuwa tu comfortable. Na wakikuwa hiyo comfortable, ndio sababu wanafika mahali anaangalia nyuma anaona wa ilifanyikaje, kuliendaje, ndio sababu sasa anaanza kukimbia. Wakati anaanza hiyo mbio, anaenda kwa zile vitu naita shiny objects. Anaingia kwa mbio ya madeni, mbio ya kufanya biashara yenye hata hajui, hata haelewi, biashara moja ingine. Before you know it, wakati wanafika 50, they are crushed. Wakati wanakaribia hiyo 50, ndio haya mwajiri naye anamwangalia na macho mbaya. Anaenda. Akishatoka inakuwa hata ni kama hakuwa ame earn anything, kwa sababu hawajipangi kabisa. Na hao ndio tunasema ni lazima tuwaingize katika hii hali ya kajipangi, ndio wajipange, ndio hata wakati kazi hawatakuwa nayo, hawatakuwa na zile shida mingi ya kusema ya kwamba hawezi kujimudu maisha yake. Na sana sana watu wanafikiwa katika hiyo shida kama wako karibu kutoka, yani watoto wao wako high school, watoto wao wako college, saa hiyo ndio kazi imeisha, saa hiyo ndio unatoka, hujui. Na ndio sababu wanaenda hapa kukopa kopa, kwa sababu hawakujipanga. Ni vizuri, na mimi naongea na watu ambao wameajiliwa, tafadhalini sana, kama unanisikiliza wewe uko na nafasi ya kupata mapato, at least huko kama wengine ambao ndio hao watu wa mjengo ambao wako na mapato leo, kesho hawana mapato. Wewe uko na mapato, tafadhali pangilia, fanya mpangilio, fanya mpangilio.
Sawa sawa. Gitonga, hatuna muda, lakini nataka utupatie tu mawaidha ikizingatiwa kwamba tulipoanza ulituambia kwamba watu wengi sana hivi sasa wamekwenda katika masala ya kukopa. Kwenu ni biashara nzuri, lakini kwao pengine pia ni hatari. Ungewashauri vipi watu kama hawa ndio kisha baadaye wasije wakajipata katika hali ambazo hawezi kujimudu?
Naam, asante Bwana Hamisi. Ningependa kushauri hawa watu usihangaike, lakini kwa sababu saa hii pia tuna changamoto nyingi, especially hii tunaita mental health, na nyingi zinaletwa na shida ya fedha. Na tunakukaribisha wakati wowote ukiwa town zozote za Kenya, tutembelee ukiwa na shida yoyote, kama ni ya biashara, kama ni ya kibinafsi. Mwananchi Credit pia tutaweza kushauri vizuri na tutakuweza kupatia mpangilio mzuri vile unaweza kurudi kwa maisha yako ya kitambo. So my advice ni do not get stressed tukiwa, tafadhali. Asante.
Hai, wanasema kwamba usihangaike, lakini pia jipange ili usijipate katika ile hali ya kuhangaika. Manake ulikuwa wakati mmoja mahali fulani, pengine ni kutokana na hali ambazo hukuzimudu vizuri zikakufanya ukaja ukahangaika. Kwa ufupi tunasema tahadhari kabla ya hatari. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi chetu siku ya leo, asante sana. Tunakutakia mchana mwema. Kwa heri.